Baba, nikwambie kitu. Kitu gani tena? Good news. Haya, niambie, kumetokea nini tena? Baba, yani namshukuru Mungu sana. Yani nimemaliza tu shule, sijachukua muda mrefu, nimeshapata kazi. Yani hivi ninavyokwambia baba, nimeshaajiriwa, majina yangu yametoka, naitwa kwenye usaili Arusha. Si unajua baba, niliomba kazi kwenye kampuni moja hivi Arusha, basi wameniita. Oh, Mungu ni mwema mwanangu. Kwa hivyo unatarajia kwenda lini? Yaani kesho tu baba. Mungu akusimamie mwanangu, jambo lako likawe heri.
Basi ilipofika kesho yake asubuhi, alikwenda kupanda basi kuelekea Arusha, na gari ilisafiri kwa kilomita kadhaa, na ilipofika katika mji wa Korogwe, gari ilisimama pale ili watu waweze kupata chakula katika mojawapo ya hoteli, maana mji wa Korogwe unajulikana kuwa na hoteli nzuri sana katika maeneo yake ya Segera hadi Moshi pale. Na walipofika pale, basi alisimama na kuingia katika mojawapo ya hoteli ili na yeye aweze kupata chakula. Hoteli hiyo ilikuwa ikiitwa Bamboo. Basi aliagiza chakula na kula haraka haraka kutokana na muda mfupi ambao uliwekwa na gari lile. Na ilipofika wakati wa kulipa chakula kile sasa,
Mungu wangu, mbona sina hela ya kulipa? Ah, sina hela mfukoni jamani. Ah, wapi, siwezi kukubaliana na wewe. Abiria wengine bwana, wahuni kweli kweli. Yaani mtu anakula chakula alafu anajifanya kama kaibiwa vile, ili kwamba ukimkubalia tayari ushaingia hasara hiyo. Kila siku utakubalia watu wangapi ndugu yangu? Hapana, hiyo sikubali. Lazima utoe hela, la sivyo nakupeleka polisi mimi. Na kama unataka kuona kama nakutania, basi utaona. Na nishatuma mfanyakazi wangu mmoja aende polisi. Wewe polisi lazima nikupeleke, lazima utoe hiyo hela. Mke wangu, hebu tuangalie jinsi tutakavyoweza kumsaidia yule kijana. Ninaona atakuwa ana jambo pale. Mbona zogo sana pale?
Sawa tu mme wangu, msaidie.
Vipi kijana, ni nini tatizo? Mbona nimeona wanakusukasuka pale, kuna shida gani? Ah, shikamoo mzee. Ah, mimi nilikuwa nasafiri, ninaelekea Arusha kwenye usaili, nimepata kazi kule, lakini nilipoingia hapa nilikuwa najua kabisa nina hela mfukoni, nikaagiza chakula kwa ujasiri kabisa, lakini mwisho wa siku nakuja kukuta sina hela hata kidogo mfukoni, na nimejaribu kumweleza huyu mwenye hoteli hajanielewa kabisa, ndivyo alikuwa amekasirika. Na sasa amedai kwamba amemtuma mfanyakazi wake mmoja akawaite polisi. Nimechanganyikiwa sana mzee wangu. Ah, kumbe ni hivyo. Sasa uko Arusha unakokwenda utaishi vipi wakati wa usahili kama umeibiwa fedha zote, na utarudi vipi Dar es Salaam? Ndo nilikuwa napanga niangalie namna nitakavyoweza kurudi Dar, kama huko polisi nitasalimika. Aha, basi sasa sikiliza, mimi nitakupatia shilingi 90 na ukifika Dar es Salaam basi utanirudishia pesa yangu. Unajua maisha haya ni mzunguko ndugu yangu, maisha ni mzunguko na kila mwanadamu anahitaji msaada wa mwingine, maana leo huyu, kesho yule. Umeona eh? Basi maisha ni mzunguko na kila mtu analifahamu hilo. Ninaomba uniletee pesa yangu ofisini kwangu mtaa wa Mkuruma, na nitakupatia na namba yangu ya simu, itakuwa ni rahisi wewe kufika pale. Basi ninakutakia safari njema kijana. Ah, nashukuru sana baba, asante sana. Nashukuru kwa kuniamini pia. Mimi nakuahidi nitakuwa mwaminifu, nitakurudishia tu. Asante sana baba, ngoja nikimbilie gari. Okay, safari njema kijana. Asante sana baba.
Basi Sudi alishukuru na kisha akaondoka kukimbilia gari ambalo lilikuwa linamsubiri yeye tu ili lianze safari. Alipanda ndani ya gari pamoja na abiria wengine waliokuwa wakimpa pole.
Waliondoka Korogwe, lakini haikuchukua muda kabla ya basi lao kupata tatizo la pancha ya gurudumu moja la mbele. Ilibidi gari yao iegeshwe pembeni ili iweze kutengenezwa. Na baada ya matengenezo waliondoka na kuendelea na safari yao. Basi karibu na mji wa Same kwenye saa 7 za usiku, basi lao lilisimama ghafla. Abiria walisimama ndani ya gari lile na kulizuka aina moja ya kusukumana. Ilikuwa kama mtikisiko mkubwa sana. Huko nje kulikuwa na ajali. Basi abiria walishuka haraka, wengine huko na huko, na wakaanza kupiga mayowe. Abiria walizidi kupiga mayowe na hasa wanawake, na ndipo ilipoonekana kuwa palikuwa na gari ndogo nyeusi ikiwa imebondeka sana, na hapo kando kulikuwa na maiti wawili. Walikuwa ni maiti kwa sababu walikuwa wamefunikwa gubi gubi. Halafu kulikuwa na katoto kalikokuwa kanalia sana kakiwa pembeni yao, kakiwa kamefungwa kanga kichwani.
Oya jamani, tumaisheni huyu mtoto hospitali. Mi naona kama vile ameumia huyu, ingawa sio sana. Tukapeleke hapo hospitali Same. Ah, ni kweli kabisa. Ah, nikikatazama kakatoto kameumia na ni kadogo sana, kanaweza kakawa kama kana umri wa miaka 3 hivi. Ni katoto ka kiume na naona kwenye paji la uso ameumia kidogo. Bila shaka wale walikuwa ni wazazi wake. Ah, kalikuwa yatima tayari. Aisee, najisikia uchungu sana moyoni.
Basi baada ya kutoa msaada, askari wa barabarani walichukua maiti wale wawili na wakawapeleka hospitalini. Na Sudi pamoja na abiria wengine walipanda kwenye basi tena na kuanza safari yao. Kale katoto kalichukuliwa na jamaa fulani waliokuwa na Land Rover ya serikali kukimbizwa hospitalini. Na ndani ya basi mazungumzo yalikuwa ni kuhusu ajali ile tu mpaka walipofika Arusha. Sudi alilala kwenye hoteli rahisi jioni ile na kwenda kufanya usahili siku iliyofuata, kesho yake. Na mara baada ya kufanya usahili akaona ni bora anunue gazeti ambalo litamfariji kwa kipindi hicho ambacho atakuwa anapumzika mchana huo akiwa katika chumba hicho cha hoteli.
Ngoja sasa nikae hapa nisome gazeti langu taratibu. Ah, nashukuru usaili ulienda vizuri leo. Ah, Mungu wangu. Ha, yani kumbe wale watu waliokuwa wamekufa wawili pale ambao niliona wamefunikwa gubigubi, kumbe walikuwa ndo wale yule bwana aliyenisaidia hela na mkewe pale Same. Ah, kwa hiyo na yule mtoto wao ndio aliyeokoka. Ah, mimi si nimesema kabisa jina lake ili hapa na kampuni alioniambia nimpelekee fedha zake nikirudi da, pamoja na picha yake na mke wake na mtoto. Ah, Mungu wangu. Da, ni nani sasa ambaye angemlea yule mtoto? Ah, yanaweza yakawa ni maswali ya kujinga yanajiuliza, lakini ninajijua kabisa nina deni. Nina deni la shilingi 90 ambazo kwa sasa hivi ni sawa na shilingi 100,000. Ah, oh, kwa mara ya kwanza najiuliza jamani, kwa nini yule marehemu aliniamini na kuamua kunipa fedha zote zile? Siani sipati jibu jamani. Oh, acha nikate kipande cha gazeti hapa kilichokuwa na hii habari yake. Ah, nikichukua hiki kipande nikiweke kati kati ya dayari yangu. Deni, ningelipa vipi deni la watu jamani? Na kuomba Mungu nisaidie, unipe uwezo nije kulipa ili deni la yule mtu mwema jamani. Mungu nisaidie kwa njia yoyote ile. Mungu naomba uje uniwezeshe kulilipa kwa sura na namna ujuavyo wewe. Ah, nataka kulilipa ili nami niwe nimemfanyia jambo marehemu.
Basi baada ya kumwomba Mungu vile, Weza kulala na siku iliyofuatia alianza safari yake ya kurejea kwenda Dar es Salaam. Na kwa sababu ya mambo mengi na hasa baada ya matokeo ya usaili ule yalikuwa mabaya kwake, alijikuta amekuwa na mambo mengi na kusahau haraka sana kuhusu mtu yule aliyemsaidia. Hata hivyo, alifanikiwa kupata nafasi ya kwenda kusoma chuo nchini Uingereza. Na baada ya kuweza kupata elimu yake, aliweza kurudi Dar es Salaam. Na siku moja akiwa ofisini kwake pale jengo la Nasako ambalo lilikuwa limeungua mwaka 1996, alikuwa akiendelea na kazi zake. Alipokuwa akiendelea na kazi zake, aliambiwa na sekretari wake kwamba kulikuwa na kijana aliyekuwa anataka kumwona.
Ehe, kijana, karibu nikusikilize. Nina kazi, nina haraka, kazi ni nyingi sana. Kwa hivyo sema haraka haraka nikusikie shida yako.
Shikamoo baba.
Marahaba. Haya kijana, sema nikusaidie nini? Maana ukifanya haraka kidogo nitashukuru, maana nina kikao baada ya muda mfupi tu hapa.
Samahani mzee, nilikuwa na shida. Nina shida, nimefukuzwa shule na sina tena mtu wa kunisaidia kwa sababu niko kidato cha pili na hivyo natafuta tu mtu kama atatokea mtu.
Hebu sikiliza kijana, kama huna jambo lingine la kusema, ni bora ungeniacha nifanye kazi. Hivyo unafikiri kama nikiamua kukusaidia au kumsaidia kila mtu aliyefukuzwa shule, si nitarudi kwetu kwa miguu mimi kijijini? Nenda Wizara ya Elimu waambie kwanza wazazi wako wanafanya kitu gani? Kwa nini washindwe kukulipia ada? Kwa nini wasikupeleke shule ya kulipia? Kwa nini wakupeleke shule ya kulipia wakati wao hawana uwezo au wanataka sifa?
Hapana, wazazi wangu walifariki, walikufa na ninasoma shule ya serikali. Nimekosa mahitaji ya msingi tu na nauli ya kuendea shuleni. Nasoma shule ya Kwiro Morogoro. Shangazi ndo anayenisomesha, naye ana kansa hivi sasa hata kazi hawezi kufanya.
Aha, kama nauli tu na hela ya matumizi shuleni, hiyo naweza nikakupa tu. Kwani baba na mama wamekufa lini? Wamekufa na ukimwi nini? Walikuwa na ukimwi au?
Hapana, walikufa kwa ajali nilipokuwa mdogo sana, nilipokuwa na miaka 3. Ndio shangazi yangu alinichukua na kunilea hadi sasa anakufa kwa kansa na yeye. Naomba ni
Ha, we mtoto, kwa nini umeamua kuja kwangu? Kwa nini? Ah, ni nani aliyekuelekeza hapa? Na wazazi wako walikufa mwaka gani? Na walikufa wapi?
Nimeona nijaribu tu kwa mtu yeyote ambaye anaweza kunisaidia. Ndio nimejikuta nikiingia hapa. Sijui, sikutumwa na mtu. Wazazi wangu walikufa mwaka 1979 huko Same, na mimi wanasema nilikuwepo kwenye ajali ile iliyotokea na niliumia tu sehemu hii ya paji la uso, ila wao ndo walifariki wote wawili. Mimi nikabaki nikapona. Shangazi ndio aliyenichukua na kunilea, huyu ambaye sasa hivi anaumwa kansa.